Ninyi ni wanadamu, kuna mahali mtagombana, lakini kamwe msithubutu kuacha msingi wa Chama cha Mapinduzi kuwahudumia Watanzania. Mkabeba ugomvi wenu mkachelewesha maendeleo ya watu. Kitahukumiwa chama, hamtahukumiwa ninyi mnaogombana. Viongozi tunaweza kutofautiana hapa na pale kwa msimamo, kwa tafsiri, kwa namna tunavyoona mambo, lakini tusifike mbali tukavuana nguo mbele ya watu tukaacha kazi yetu ya kuwaletea maendeleo wananchi. Jengeni halmashauri yenu. Mungu amewasaidia, Mungu amewapa madini mengi, Mungu amewapa kila aina ya utajiri. Chochote unachoweza kulima kwenye wilaya yenu kinawezekana. Tumieni fursa hiyo ambayo Mungu amewapeni kujiletea maendeleo. Kamwe msikubali akatokea mtu akaja kwako kukuambia ubovu wa mwenziwe. Msikilize yule anayekwambia tuna tatizo, tuliondoe namna gani. Mkifanya hivyo mtaleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Hivi kama mbunge na kupongeza mno kwa kazi uliyoifanya.
Yoyote yule aliyekwaza katika utekelezaji wa mambo yote haya ndani ya miaka hii 5, nichukue fursa hii, ndugu mgeni rasmi, kuomba radhi kwa wananchi wote, kwa watumishi wote, kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yangu ni kuhakikisha kwamba haya ambayo nimewasilisha hapa yanatimia na azma ya Mheshimiwa Rais yanatimia.